Okay. Kipi kimekufanya wewe kutaka kuwa Muislamu? Ama nini imetaka wewe yani nini imekufanya wewe kupenda Uislamu?
Nimetaka tu.
Umetaka tu.
Ndio.
Je, pengine umeona uzuri wote wa Uislamu?
Ndio.
Uzuri gani pengine umeuona dada yetu?
Huruma.
Huruma.
Ndio.
Yaani Waislamu wana huruma.
Ndio.
Okay. Aha. Sawa sawa. Sasa dadangu, kuwa Muislamu si lazima tukuchukue tukuingize kwenye maji. Kuwa Muislamu ni kutaja maneno machache mafupi utakayorudia nyuma yangu ili wewe upate kuwa Muislamu.
Ndio. Ndio.
Unaona?
Ndio.
Haya, sema bismi
Bismi Lahi
lahi rahmani rahim ashhadu
Rahmani Rahim. Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulu lahi.
alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulu lahi. Tayari dadangu umekuwa Muislamu. Kwa hayo maneno kuyataja tu, hayo maneno yamekufanya wewe kuwa Muislamu. Na ili pengine ufahamu uliyazungumza nini, utarudia kwa lugha ya Kiswahili. Sema kwa jina la Mwenyezi Mungu
Katika jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba hapana
hapana
apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja.
apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni nabii mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa Yesu ni mtume ni wa Mwenyezi Mungu.
ni nabii mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ee Mwenyezi Mungu, niongoze katika Uislamu.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze katika Uislamu.
Sasa tayari ushakuwa Muislamu, dada yetu, ushakuwa Muislamu tayari kwa hayo maneno. Sasa katika majina ya Kiislamu unapendezwa na jina gani?
Aisha.
Aisha. Takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Amekuwa Muislamu dada yetu, amependa jina Aisha. Karibu sana dada Aisha, jisikie uko nyumbani. Waislamu wote hawa ni ndugu zako, hakuna Muislamu, Waislamu wote ni ndugu. Ukisoma Qur'ani 49:10, Waislamu wote ni ndugu. Kwa hivyo kama ingepatikana Muislamu mwenye imani kusilimu, mtu kutoka ametoka tu pale alipotoka na kuja anataka kusilimu, ameamua, angepata buibui moja ama pengine chochote cha kumhifadhi, kujifunika kichwa na nini. Hiyo ni Waislamu tunaweza kujitolea. Kama kuna Muislamu mwenye imani, basi unajitolea, unasema shekhe, mimi ndamnunulia buibui, ndamnunulia pengine kitambaa ya kichwa, hijabu, zinauzwa hapa chini tu kwa duka zetu za Somalia.
Hijab.
Dada yetu apendeze, kwa maana tayari kasha kupokea Uislamu. Dada Aisha, karibu sana inshallah.